Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Recho na huyo mshikaji anaitwa Dennis. Sasa mshikaji alikuwa ametoka kumfanyia vitu sio dada yetu Recho, akawa anamwambia kwamba samahani sana, sikujua kama wewe ni bikra, nilijua unanikatalia tu, naomba unisamee. Kama ningejua ni bikra nisingekuharibia usichana wako, tafadhali sana naomba unisamee na tufanye hili limepita. Dada akamwambia tu kwamba samahani yako haisaidii chochote. Baada ya pale mshikaji akawa amefungua drawer akatoa cheki alafu akampa. Baada ya kumpa, dada akaipokea cheki akamwambia kuwa hii cheki, lakini narudia tena naomba unisamee. Sasa imekuwaje mpaka kwa umefikia hapo? Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tuanze mwanzo
Kampuni ya Asset Land TZ wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Lugoba Chalinze. Jipatie kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400 kwa kianzio cha shilingi 133,333, kisha kiasi kitakachobakia utamalizia kidogo kidogo ndani ya miezi 15. Kwa wewe ambao utahitaji square mita 500 utaanzia na kianzio cha shilingi 166,600. Mradi upo mita 800 kutokea Lugoba Center. Piga namba ya simu ya 0749 51 83 63 au tembelea Instagram, andika Asset Land TZ underscore viwanja na mashamba. Lakini pia unaweza kufika ofisini kwao Mbezi Beach Goige. Safari ya kwenda saiti ni kila siku za Jumamosi saa 2 kamili asubuhi kwa gharama ya shilingi 12,000. Unasubiri nini? Asset Land TZ, miliki kiwanja chako sasa.
kabisa. Sasa ngoma inaanza, huyo dada anafanya kazi kwenye jumba la huyo mshikaji Dennis. Lakini shida, Dennis alikuwa ni mtu wa toto sana. Yaani yeye anawafanya wanawake vile ambavyo wanahitaji kwa sababu tu ana pesa. Lakini Recho yeye alikuwa ni binti wa Mungu, binti mlokole kupitiliza. Muda wote alikuwa na hofu ya Mungu. Lakini shida kubwa alikuwa anakutana nayo kwa sasa ilikuwa ni mdogo wake alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa ambao ulihitaji pesa nyingi sana ili aweze kutibiwa. Ilihitajika afanyiwe operation na ilihitajika kiasi cha naira milioni 4. Kiasi cha pesa sio yeye wala wazazi wake hawakuwa nacho. Siku hiyo alikuwa amepigiwa simu, amekuja hospitali hapo kukutana na bi mkubwa wake, akamwambia hali inazidi kuwa mbaya, tunafanyaje mwanangu? Mdogo wako inabidi apate matibabu, inabidi afanyiwe operation. Akamwambia mama, usijali, mimi mwenyewe napambana kuhakikisha mdogo wangu anapata pesa. So mapambano yakawa yanaendelea, lakini kila siku hali ya dogo ikawa inazidi tu kuwa mbaya. Kuna hiyo siku huyo dada alikuwa anapika Recho kwenye jumba la Dennis kwa sababu ndio ilikuwa moja ya kazi zake. Sasa kwa bahati mbaya akawa ameangukiwa na hayo marangi kwenye nguo. So akawa ametoa ile kanga ambayo amejifunika pale, akawa anajisafisha, lakini bado nguo ilikuwa ni chafu sana. So akaamua kwenda kuibadilisha. Dada amefungua hapo, jamani, mmeona? Hatari sana, napata ushungu. Haya bwana, tuendelee. So wakati anatoka, kwa bahati mbaya ama nzuri, akawa amekutana na Dennis. Kumbuka kifuani alikuwa amevaa sidiria tu. Dennis akawa ameangalia kifua cha mtoto mzuri. Saa 6 vitu vimesimama, havijalala kama uchumi wangu. Basi bwana. So akamwambia vipi wewe? Nilikuwa nimeangukiwa na haya marangi, kwa nilikuwa nataka nini nikabadilishe nguo. Jamaa akawa amemtazama tu, amepigwa na butwaa. Ndio vitu vyake hivyo. Yaani jamaa na wanawake ndio mambo yake kabisa. Yani. Huko hospitali mpaka akawa ameletwa mchungaji kuja kumwombea dogo, lakini hali bado ilikuwa ni mbaya. Huyo pastor akawa anawaambia kwamba jamani, naomba mumtegemee sana Mungu katika kipindi hiki, kwa sababu yeye pekee ndio ambaye atawavusha katika hili. Huyo mzee baba yake Recho alikuwa na imani sana, akasema tunashukuru sana pastor na tuna imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Sasa Recho ikabidi aje kwa mpenzi wake anaitwa Ike, akamwambia kwamba anapata tabu sana, sijui nifanye nini, naomba unisaidie, kama utakuwa na mtu unataka kumwazima nipate pesa kwa ajili ya mdogo wangu kufanyiwa operation. Jamaa akasema unajua kabisa mpenzi wangu sina pesa, lakini kila kitu kitakuwa sawa, Mungu ataleta pesa, itapatikana. Akamwambia hata mimi naona hivyo. So akawa amemkumbatia pale, akawa amemkisi pale. Hasa wakati anamkisi jamaa akawa anazidisha, yani anataka kumshikashika tena maeneo fulani hivi dada. Dada akamwambia unafanya nini? Akamwambia jamani, kila siku mimi nimechoka, yani kila siku ananikatalia, Kwa nini unipi? Kwa nini unipi hivyo vitu? Dada alikuwa ni bikra, yani hajawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Akamwambia wewe, muda sio mrefu tunaenda kuoana, sasa kwa nini huwezi kuvumilia bwana? Akamwambia kuoana kila siku kuoana tu, nimechoka mimi, nataka hicho kitu bwana. Akaambia tumeshafikia 70% au 80% kwenda kuoana, alafu unashindwa kumalizia tu mkia, ushakula ng'ombe mzima bwana. Jamaa alikuwa anataka mambo, lakini dada kila siku alikuwa akimnyima. Sasa sister ikabidi aje kwa bosi wake Dennis, akamwambia kuwa anahitaji pesa, nahitaji pesa kwa ajili ya mdogo wangu kufanyiwa operation, na kuomba bosi wangu unisaidie, hata kama kukulipa nitakulipa, nitafanya kazi, yani vyovyote vile ambavyo unahitaji mimi nitafanya, nahitaji pesa kwa ajili ya mdogo wangu kufanyiwa operation. Akamwambia kiasi gani kinahitajika? Dada akasema naira milioni 3,700,000. Mshikaji akamwambia yani umefikiria nini kwamba mimi naweza nikakupa kiasi cha pesa? Kiasi kikubwa sana hicho, siwezi kutoa. Jamaa akaangalia kompyuta yake pale, akawa amekalculate, akamwambia kama ikitokea unahitaji nikukopeshe basi itabidi ufanye kazi kwa miaka 6. Dada akasema it's okay, nitafanya kazi kwa miaka 6 lakini imradi tu nikulipe. Akaambia hapana, nina njia rahisi ambayo itakufanya mimi nikupe hiyo pesa bila hata kukudai kwa miaka yote, kwa sababu najua bado ni kijana, bado ni mbichi, bado una ndoto, huwezi ukafanya kazi kwangu kwa miaka 6. So akamwambia nataka mwili wako. Dada akawa amemshangaa pale, anambia bosi, niambie kitu kingine ambacho unakihitaji, siwezi kufanya hivyo. Akaambia ndio hivyo, inabidi unipe mwili. Ikiwa unaweza kunipa mwili, mimi nitakupa hicho kiasi cha pesa, kwangu sio shida. Sister akawa amerudi nyumbani anasoma Biblia, anafikiria.
Afanye nini? Anamuomba Mungu amuongoze kwa sababu mtihani aliopewa ulikuwa ni mzito sana. Hali ya mdogo wake huko hospitali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. Mkubwa analia, anakuja kumwangalia mdogo wake hapo, anakutana na daktari. Daktari anamwambia inabidi mfanye haraka ili afanyiwe operation kwa sababu bila hivyo mambo yatazidi kuwa mabaya, ugonjwa unamtafuna, yani unazidi kumtafuna siku hadi siku. Sasa baada ya kufikiria sana, baada ya kuwaza sana, hapo akiangalia video ambazo aliwahi kurekodi na mdogo wake, basi bwana ikabidi aje kwa bosi wake Dennis, akamwambia kuwa nipo tayari. Dennis akawa amemwangalia pale, na mwisho wa siku sasa ndo akaenda hapo kitandani kwa ajili ya kumpa mambo, kwa ajili ya kumpa vitu. Sasa Dennis akafanya ya kufanya, na baadaye sasa huku hospitali tunaona huyu daktari pamoja na nesi wapo hapo wanamwangaikia huyo dogo. Hali imekuwa mbaya kidogo, so wamejaribu kuja kumuokoa, kuja kupush ili moyo ufanye kazi tena, lakini ikawa imeshindikana. Dogo akawa amepoteza maisha. Wakati huo dada mtu alikuwa anashughulika huko kwa ajili ya kupata pesa za kuja kulipa ili mdogo wake afanyiwe upasuaji. Daktari hapo ameweka kipimo, lakini bado majibu yanaonyesha kuwa tayari dogo ameshakata moto. So nesi alichokifanya kama amemfunika tu pale, na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndivyo ambavyo Waislamu tunasema. Sasa baada ya hapo tunaona huku Dennis anamwambia naomba nisamee sana, sikujua kama wewe ni bikra, nilijua tu unanikatalia. Dada akamwambia ndio ishatokea tena, hakuna namna. So jamaa ndo hapo akatoa hiyo cheki akampa, akamwambia chukua hii na naomba unisamee, naomba unisamee sana. Dada akasema asante tena, akawa amedidibia chini hivi kama msukuma, sukuma 80 au sio? So baada ya pale dada akawa anataka kuondoka, lakini mshikaji akamwambia unaondokaje saizi usiku sana, naomba tu ukae, naomba ulale hapa, kesho utaondoka. Dada amekaa chini pale analia, analia kwa kile ambacho amekifanya. Kumbuka huyo ni binti wa kilokole, lakini hakuwa na namna. Kesho yake asubuhi na mapema dada akawa amekuja hospitali, amekutana na daktari, anasema daktari, nimekuja hapa kulipa ile pesa inayotakiwa kwa ajili ya operation. Niambie nikalipe wapi? Daktari anaambia wakati anaendelea kuzungumza pale, ghafla wazazi wake pia wanatokea. Mzee anamwambia ulikuwa wapi? Mbona jana ukurudi nyumbani? Kaambia samanini sana wazazi wangu, yani jana bosi wangu aliniahidi kuwa atanipa pesa, lakini alichelewa kurudi, kwa hiyo ilibidi nimsubirie mpaka atakaporudi ili anipe hicho kiasi cha pesa ambacho tunakihitaji kwa ajili ya operation. Wakaambia umepata pesa? Nimepata pesa. Akatoa cheki pale, mzee akachukua cheki, kaambia dokta, tayari cheki ishapatikana, hela ishapatikana, tuambie wapi tunaenda kulipa ili mwanetu afanyiwe upasuaji apone. Daktari akaambia jamani, naomba kabla hamjalipa twende kwenye ofisi yangu na mazungumzo na nyinyi kidogo. Wakaambia dokta, mazungumzo ya nini? Tunahitaji kwenda kulipa afanyiwe upasuaji. Dokta ikabidi amwage tu ukweli, bwana, yule ambaye mnamhangaikia ameshapoteza maisha. Huzuni na majonzi kwenye familia, dada analia huku ametoa mwili wake bure, licha ya kwamba alikuwa anapambana kumsaidia mdogo wake, lakini hilo jambo alikufanikiwa. Machozi, ikabidi aje kwa mshikaji. Amefika hapo akatoa ile cheki akamwambia nimeleta hii cheki yako. Akamwambia vipi? Nimeleta, sihitaji tena. Sihitaji tena kivipi? Dada akapinduka alafu akamwambia mdogo wangu amefariki. Mshikaji akasema samahani sana, samahani na kuomba unisamee. Akamwambia sitaki kusikia chochote kutoka kwako, sitaki kabisa kusikia na sitaki kukuona, na kuanzia leo ninaondoka kwenye nyumba yako, hutoniona tena. Jamaa akawa ameomba msamaha lakini haikusaidia. Mwisho wa siku Dennis mwenyewe akawa amejuta, analia kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumsaidia dada na pengine kuokoa maisha ya dogo, lakini yeye aliangalia kwanza matamanio ya mwili kuliko kitu chochote. Sasa baada ya mdogo wake huyo Recho kufariki, unaona bi mkubwa anamwambia mzee kwamba nataka niondoke kwenye hii nyumba, nataka niende nje kidogo nikarefresh kwa sababu akili yangu haipo sawa kwa sasa. Mzee akawa anamwambia unaondokaje? Mimi bado nakuhitaji. Akamwambia unahitaji nini wewe? Yaani wewe ni mwanaume gani ukupambana kwa ajili ya mtoto aweze kutibiwa mpaka amefariki? Akamwambia sasa ningefanyaje? Mungu ndo amepanga yote. So bi mkubwa akawa ameondoka pale nyumbani kwa sababu tu mzee hakuwa na pesa ya kuweza kumtibia dogo ambaye amefariki. Sasa huku tunarudi huku Dennis akiwa na rafiki yake hapa, akawa anamwambia nilikwambia mwanangu, kama unaweza kumsaidia msaidie. Akaambia ni kweli uliniambia na ulinionya, lakini sikusikiliza. Lakini kwa sasa ninajisikia vibaya sana moyoni kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kusaidia lakini nilishindwa kwa wakati ule. Akaambia usijali, lakini kama unataka kumwomba msamaha, pambana umuombe msamaha, anaweza akakusamehe. Huku tunamwona Recho akiwa na mchumba wake Ike, analia anahuzunika kutokana na kifo cha mdogo wake. Akamwambia nimepambana sana, nimesacrifice vitu ambavyo sitakiwa kusacrifice, nimejitoa kafara mwenyewe. Hasa mshikaji akamwambia umejitoa kafara kwenye nini? Nimejitoa kafara. Akamwambia kwenye nini? Mbona sikuelewi wewe? Niambie nini ambacho umesacrifice. Kwanza ile pesa, hiyo pesa uliyosema umeipata uliipata wapi? Ndio hapa naunganisha doti. Umefanya nini? Ah, umelala na bosi wako. Akaambia sikuwa na choice. Akaambia ni umeninyima hicho kidude muda mrefu alafu umeenda kumpa mtu, yani mimi sikuelewi mbona. Akaambia naomba unielewe, mimi sikuwa na namna. Ukuwa na namna kivipi? Yani mimi siwezi kukubali. Wewe ndio ulichonifanyia hiko. Kwa kweli nimekushindwa tabia. Yani wewe ni mtu fulani wa ajabu sana. Jamaa akawa ametoka nje hapo, anaondoka. Sasa hapo palikuwa ni nyumbani kwa kina Recho. Akaambia Ike please, Ike please. Akaambia usiniguse. Sitaki kabisa kukuona. Akaambia nisikilize bana. Lakini jamaa hakuwa amesikiliza, akawa ameondoka zake pale. Sasa huku Dennis ikabidi aanze kuja kuomba msamaha. Amekuja hapo kwa dada, amefungua mlango. Baada ya kumuona tu sister akawa ameondoka zake, hakutaka kabisa kuonana naye. Wakati mwingine akawa amekuja tena kuomba msamaha hapo, amekutana na sister ndo anarudi, alikuwa amemsubiria kwa muda mrefu. Akaambia umefuata nini hapa? Nishakwambia niache mwenyewe, sihitaji kukuona, sihitaji uwepo wako kwenye maisha yangu, mbona unisikilize?
Akaambia nilishasikia ulichoniambia lakini siwezi, naomba unisamee, naomba unisamee, najutia kile ambacho nimekifanya. Akaambia mimi sihitaji kusikia chochote kutoka kwako. Ulikuwa na uwezo wa kunisaidia ile pesa bila kuniomba mapenzi, lakini uliangalia kwanza tamaa zako za mwili kuliko kitu chochote, na mwisho wa siku wakati tunazidi kuchelewa mdogo wangu akawa amefariki. Kwa hiyo nakuomba uondoke nyumbani kwetu, sitaki kukuona. Baada ya muda ikabidi dada aanze kuomba kazi. So amekuja kwenye hiyo hoteli hapo kuomba kazi ya upishi. Sasa hapo huyo bosi anamwambia nimeangalia qualification zako ni nzuri sana na kiuhalisia nimependa, utaanza kazi wiki ijayo. Akawa amemshukuru sana pale. Sasa wakati anataka kuondoka akawa amemuona mpenzi wake Ike akiwa anatoka kwenye hiyo hoteli na mwanamke mwingine. Akamwambia wewe mpuuzi, yani tumegombana tu kidogo tayari ushakuwa na mwanamke mwingine na umekuja naye hotelini. Akaambia mimi ni mwanaume bwana, mimi nakula na shiba, unataka vitu vyangu nivitolee wapi? Akaambia yani wewe tulikuwa kwenye process za kwenda kwenye ndoa, haukujali hilo, tumegombana kidogo tu umeamua kunisaliti bwana, niache bwana, mimi sihitaji kuongea na wewe. Baadaye huyo Ike akawa ametoka nje akamwambia mwanamke ambaye alikuwa naye kwamba nisubirie pale kwenye gari, nataka nizungumze na huyo mpuuzi. Akamwambia hivi wewe una shida gani? Mbona unanifuatilia sana, upendi amani yangu? Akamwambia mimi ni mpenzi wako. Mpenzi wangu wapi wewe? Ni ex bana, sihitaji kabisa kukuona kwenye maisha yangu. Akawa anagombana naye pale. Sasa kuna muda akawa anataka kumshika hivi amharas. Kwa bahati nzuri kumbe Dennis alikuwa maeneo hayo, alikuwa karibu. So akaenda pale akawa amemtetea dada Rachel. Akamwambia nimeona. Si huyu ndio bosi wako ambaye umelala naye? Tupo wapi hapa? Mpo hotelini, mmekuja tena kuendeleza kile ambacho mmekianza, si ndio? Si ndio? Wewe ni mpuuzi tu, unajifanya mtu wa Mungu alafu kumbe sio mtu wa Mungu. Akaambia na wewe bosi, yani wewe unatumia sijui kila kitu chako sijui na nini ili kuwashawishi wanawake. Ah, jamaa akawa amempiga ngumi. Baada ya kumpiga ngumi pale, Ike akamwambia fresh tu. Umechukua mwanamke wangu na ngumi umenipiga. Fresh, alafu mnaenda kufanya, si ndio? Fresh tu. Baada ya Ike kuondoka, jamaa anamuuliza dada, upo sawa? Akaambia niache, sitaki kabisa kuongea na wewe, nilishakwambia. Baadaye ikabidi dada aje kuchukua ushauri kwa pasta. Pasta akamwambia hakuna dhambi ambayo haisameheki. Wewe kamuombe Mungu kwamba akusamee na wewe pia msamee huyo kijana ambaye unaniambia amekufanyia vitu vya ajabu. Baadaye dada akawa amekuja kushika Biblia akaomba vya kutosha ili Mungu amsamee dhambi ambayo ameifanya kwa sababu alikuwa amevunja amri ya sita. Sasa baada ya muda sister akawa ameanza kazi rasmi. Siku hiyo alikuwa ameitwa hapo reception kwamba kuna mtu anamsubiria. Alipoangalia akamwona Dennis, akamwambia yule mwanaume, yani wewe ndugu yangu umepata bahati una mwanaume kama yule anakufuatilia fuatilia jamani. Hey, kaka ni handsome. Akaambia sijui una akili gani wewe. Yule ni handsome kwenu lakini sio kwangu. So ikabidi aende kukutana na Dennis. Akamwambia hivyo ukatagi tamaa? Akamwambia siwezi kukata tamaa mpaka pale ambapo utanisamee. Mimi nakuomba unisamee kwa sababu najua nimekosea. Alafu pia naomba tuzungumze walau kwa muda mfupi, nipe time yako. Akamwambia unajua nipo kazini hapa. Nafahamu upo kazini lakini nahitaji kuzungumza na wewe walau kwa uchache. Dada akasema basi nimekupa dakika 5 zungumza. So mshikaji akawa amekaa chini pale akamwomba msamaha. Dada akasema nimekusamee lakini kwa sasa inabidi umuombe msamaha zaidi Mungu kuliko mimi. Moyo wangu ulishafungua. Akaambia it's okay, kama umenisamee basi sawa. Ninachokiomba kutoka kwako ni unisaidie leo tutoke lunch. Akamwambia unafahamu kwamba nipo kazini, siwezi kutoka muda wa lunch. Akamwambia basi sawa, basi tutoke hata dina. Dina unajua hapana, nakuomba tutoke dina bana. Akamwambia basi sawa, nimekuelewa. So sister akawa amejipamba zake vizuri hapo na akawa ametoka dina na mshikaji. So kuanzia hapo urafiki ukawa unaanza kuongezeka kidogo kidogo. Jamaa akawa anakuja kumchukua kutoka kazini na kumpeleka nyumbani. Ilikuwa ndo maisha yao. Kuna siku hapa amerudishwa nyumbani na mshikaji, bi mkubwa akawa amemuona, akamwambia yule kijana aliyokurudisha leo nyumbani ni nani? Akamwambia ni rafiki yangu yule, ni bosi wangu wa zamani. Akamwambia oh, lakini mbona kama kuna kitu hivi kinaendelea? Akasema hapana, hakuna chochote ambacho kinaendelea, ni rafiki tu. Akamwambia jamani. Akamwambia mama, kama una interrogate hivi, yani kama unanioje, ni kama mtuhumiwa. Akamwambia hapana, nimekuuliza tu. Akamwambia mama, nimechoka bana, acha nikalale. Kuna siku bi mkubwa ameingia kwenye chumba cha Rachel hapa, akamwambia mwanangu, nimekaa hapa nimekutazama, nimeona mwili wako upo hapa, mwili wako upo kwa Mungu hapa, umeshika Biblia, lakini akili yako ipo sehemu nyingine kabisa. Niambie nini kinaendelea eh? Au ndio yule kijana, mbona hujaniambia chochote kuhusiana na yeye? Akaambia mama, nishakwambia bwana, yule ni rafiki yangu tu. Akamwambia rafiki yako? Mimi na baba yako tulianza hivyo hivyo, urafiki urafiki, baadaye matunda yakazaliwa, tunda likaliwa. So tunakuangalia tunakuangalia, alafu unajua kabisa sijaelewa wewe na Ike sasa hivi mpoje, maana kama mmekataana kataana hivi. Akaambia mimi na Ike tumesha part ways, sina mpango naye kabisa kwa sasa. Sasa kuna siku hiyo dada alikuwa anajiandaa kwenda zake kazini, lakini kwa bahati mbaya akawa amepokea taarifa kwamba Dennis ameshambuliwa, ni kuna watu wamemvamia na kumpiga. So ikabidi aje haraka hapo, wamemchukua wamempeleka hospitali na baadaye akawa wanarudi naye hapo. Dennis akiwa na rafiki yake hapo anachechemea chechemea, watu walikuwa wamemshona vizuri. Sasa dada ikabidi ndo aye namwangalia hapo kwa sababu yeye ndo mtu wake wa karibu na Dennis hakuwa na mtu mwingine wa kumtazama kipindi hicho ambacho anaumwa. Akamwambia unafikiri nani atakuwa amekufanyia hivi? Akasema moja kati ya wanawake zangu, kwa sababu sasa hivi wameona kwa sina mpango nao, nafikiri ndo ameamua kufanya haya. Akamwambia anafanyaje sasa hivyo mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano? Akasema unajua tena mimi sio mtakatifu, sio mtakatifu kabisa Rachel. Nimewaumiza wanawake wengi sana ikiwemo na wewe, kwa hiyo na deserve kupata hiki nilichokipata na siwezi kumlaumu mtu yoyote. So baada ya pale maisha yakawa yanaendelea, lakini Dada akawa anamwaza sana mshikaji, yani akiona jamaa amempigia simu anatabasamu, kuchat hivi anacheka cheka, yani unajua zile. So akawa anamhudumia pia vizuri, yani kila siku kwamba chai asubuhi na nini, kula dawa zako vizuri, maisha yakawa yanaendelea. Yani alikuwa anamjali kiasi chake. Sasa kuna siku hapo alikuwa amempikia jamaa, akamuuliza Rachel, hivi mimi na wewe tunazungumza lini kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati yetu? Dada akauliza nini kinachoendelea kati yetu? Akaambia hapana, kuna kitu kinaendelea, usiigize kama hujui kama mimi nakupenda, nakupenda na hilo jambo lipo wazi kabisa, moyo wangu umefall kwako na hakuna mwanamke mwingine ninayemhitaji. Dada akaambia Dennis, please naomba niondoke. Yaani jamani, aje jamaa akamvuta akaanza kukisi, na baadaye dada akajiondoa. Alivyojiondoa akamwambia Dennis, unajua kabisa mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu hata kanisani hauendi. Akamwambia kama shida ni kwenda kanisani basi mimi nitaenda kanisani kwa ajili yako, wewe nikubalie tu. Dada akawa amemtazama tu akamwambia kwa sasa umechelewa, umechelewa Dennis. Dada akachukua vyombo akawa ameondoka zake. Sasa amerudi nyumbani hapo akawa na mawazo sana, anamfikiria mshikaji wetu au ananifikiria mimi Mustafa Mtupa. Mnasemaje mashabiki zangu? Sasa baba yake akawa amemuona, akawa anamuita Rachel, mwanangu, kama ameenda ukaa chini pale, nimekuona ukiwa na mawazo kwa muda mrefu sana, na najua mama yako amenisimulia kuhusiana na huyu mwanaume anaitwa Dennis. Nataka nikwambie kitu, kama moyo wako ndipo ambapo una feel furaha, nenda. Kama amekwambia kuwa nakupenda na mnapendana, nenda. Hayo ndo maisha yalivyo. Utaweza kumbadilisha akawa mwanaume ambaye unamhitaji, akaenda kanisani, akawa mtu wa Mungu. Usikate tamaa, na mimi nitakusapoti au mimi nakusapoti mwanangu, usijali kuhusiana na mimi ama mama yako, tunakusapoti. Furaha yako ndo kipaumbele chetu. So baada ya hayo maneno, baadaye tunaona dada amekaa kitandani hapo anawaza namna ambavyo mshikaji alikuwa anamkisi, jamani, anangatangata vidole, jamani jamani Dennis, jamani Dennis, alafu Dennis mwenzako mimi nakuwa spendi mambo hayo, mimi nakuwa spendagi, jamani, hatari sana. Sasa huku tunamuona Dennis ametulia zake hapo, anamfikiria dada, anasema kwa hiyo nishamkosa amesema kabisa hawezi kuwa na mimi. Lakini ghafla mlango ukafunguliwa, Shalkani Kajoli anaingia. Shalkani akawa amemtazama pale, kinanda cha Kihindi ikawa kinalia, umpasi ahe odigese gale olimani gajega kundi pasi ahe. Alipofika akamuita Rachel, dada akaitikia yes, nimekuja, nimekuja unichukue mzima mzima, sina mtu mwingine wa kumpa haya mazao, ni ya kwako, yapike yakaange, yatumie vile ambavyo unahitaji, nyama zako hizi hazina mtu mwingine wa kuzila. Jamani, jamaa akamwambia nashukuru sana kwa kunitunuku, nashukuru sana kwa kunipa kile kitu ambacho umenyima watu wengine. Moyo wangu una feel kuwa nimekuwa blessed sana, moyo wangu una feel kuwa mtu wa thamani, mtu ambaye nimebarikiwa vitu ambavyo wengine hawajawahi kuvishika wala kuviona. So baada ya hapo kisi ushenzi likapigwa pale, na baadaye wakawa wamekumbatiana, na baadaye ndoa imekuja kupita ndugu zangu, na mzigo wetu ukawa umeishi hapo. Kumbuka mimi naitwa Mustafa Mtupa, mwana balaga mlumbi, mtoto wa mkulima, mwamuzi wa kati, mviziaji, unaweza kuniita jitu la msituni. So hii ni Digala Recap, usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Chao.